Na salamullahi ala alikhwa. Na tukiwa katika mwendelezo wa masomo yetu ya namna ya kujifunza kuzungumza lugha fasaha ya Kiarabu, kwa wale ambao ni wenyeji wa masomo yetu wanafahamu wapi tulipofika na mpaka sasa wapi tunapaswa kuendelea. Hivyo basi, kama utakuwa mara ya kwanza, basi hakikisha unafuatilia masomo yaliyopita na pia usisahau kusubscribe ili masomo mapya yatakapotoka yaweze kufikia kwa wakati. Kwa wale wa zamani tulishatanguliza ya kwamba alkalima na tumelizungumzia neno kwa uzuri na kwa urahisi zaidi, nafikiri tunazidi kuelewana, na vile vile tukataja vipengele vya alkalima na vile vile tukaviorodhesha vipengele hivyo na tukavifafanua pia, na tumeishia katika kigawanyo au kipengele cha pili ambacho kilikuwa ni cha alfi'lu. Leo tutakamilisha au somo letu la leo tutaikamilisha kipengele au kigawanyo cha tatu ambacho ni kigawanyo cha mwisho cha neno au kigawanyo cha mwisho cha alkalima ambacho ni alharf. Aqsamu alharfi. Aqsamu alharfi ina maana ya kwamba ni vigawanyo vya herufi, na tulishatolea maelezo ya kwamba herufi ni nini. Katika masomo yaliyopita tumeweza kufafanua hilo. Kwa hivyo alharf ina maana ni viunganishi katika sentensi. Kama utakuwa mara ya kwanza, basi utajaribu kufuatilia katika video za masomo yaliyopita, utajua wapi tumeishia na wapi inapaswa kuendelea. Katika somo letu la leo ni somo ambalo litakuwa na vipengele au litakuwa na vigawanyo vingi ambavyo vitahitaji maelezo mengi mengi mengi, lakini kila hatua tutakapokuwa pamoja, basi nafikiri tutaweza kufaidika na tutaweza kupata faida kwa wepesi na tutapata faida kubwa ndani ya muda mchache. Hivyo tuwe pamoja katika kila video zitokazo. Aqsamul harfi. Aqsamul harfi, vigawanyo vya herufi. Vipo vigawanyo vingi vingi sana, kama nilivyotanguliza kusema ya kwamba lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo ina vipengele au ina vigawanyo vingi. Ndani ya kigawanyo utakutana na kigawanyo kingine ambavyo pia vina maelezo yake. Aqsamul harfi, kigawanyo cha herufi cha kwanza ni huruful jarri. Hurufu aljarri ina maana herufi za jarri. Herufi za jarri. Herufi za jarri ni zipi? Herufi za jarri ni herufi ambazo zinaambatana na jina. Hivyo basi nikisema jina ina maana ni kigawanyo cha neno, sio geni. Na pia tulishatoa mifano ya jina ni kitu gani au jina ni nini. Hivyo basi hurufu jari au herufi yeyote ya jari inakuwa au inaambatana pamoja na jina. Herufi inatangulia kisha jina linafuata mbele yake. Fi, ala, ila, hizi tatu ni herufi au ni viunganishi vya aljari. Hizi tatu ni viunganishi vya aljari. Vipo viunganishi vingi vya aljari, lakini kwa leo tumevitanguliza hivi, vingine vitakuja kama vile an, min na vinginevyo. Tutakuja kusoma katika masomo yajayo, lakini leo tumeviorodhesha hivi au tumevileta hivi vitatu kuashiria ya kwamba vinapatikana katika aljari. Mfano wa kwanza wa kiunganishi cha kwanza cha aljari ambacho ni fi. Fi katika sentensi ina maana ya kwamba ni katika au ndani ya, katika au ni ndani ya kitu. Ina maana ya kwamba fi inaingia katika sentensi, lakini fi hii au viunganishi hivi na vinginevyo vya aljari vinaingia katika jina au vinaambatana na jina kama nilivyotanguliza awali. Hivyo basi fi inaambatana na jina, ina maana ya kwamba zinatangulia herufi hizi za aljari au vinatangulia viunganishi hivi katika jina. Ina maana ya kwamba katika sentensi viunganishi hivi vinatangulia jina. Tukiangalia katika mfano wa kwanza, atalibu yanamu fi safi. Atalibu yanamu fi asafi. Hivyo basi lengo kuu ni katika fi.
Mfano huu tunachosoma hapa au tunachoelekezana hapa ni katika vipengele vya aljari. Kipengele cha aljari ni fi au herufi ya jari ni fi katika sentensi ya kwanza. Hivyo basi mbele yake imetanguliwa na jina ambalo ni swafi. Atalibu, mwanafunzi, yanamu, analala, fi, katika au ndani, aswafi, darasani. Ina maana ya kwamba atalibu, mwanafunzi, yanamu, analala, fi, katika au ndani, aswafi, darasani. Ina maana mwanafunzi analala katika darasa au mwanafunzi analala ndani ya darasa. Mwalimu anafundisha, mwanafunzi yeye analala. Atalibu, mwanafunzi, yanamu, analala, fi, katika au ndani, aswafi, darasani. Ina maana kwamba atalibu ni jina, yanamu ni kitendo. Atalibu mwanafunzi, mwanafunzi hatuwezi kukiweka katika movement, katika harakati. Tunafahamu ya kwamba mwanafunzi ni jina. Yanamu ni kulala, ina maana ni harakati za movement. Kulala tunajua ya kwamba ni kitendo. Yanamu, analala. Tulishatoa maelezo ya kwamba fi'il mudhari'u inajuzisha au inajulisha hali ya sasa hivi. Ina maana ya kwamba yanamu hiki ni kitendo cha sasa hivi cha kulala. Kitendo hiki tukikileta katika upande wa pili ambao ni upande wa madhi, ina maana ya kwamba tunasema nama atalibu nama fi safi, mwanafunzi amelala. Nama, amelala. Lakini kwa kuwa tunazungumza wakati wa sasa hivi tunasoma, ina maana ya kwamba mwanafunzi analala darasani. Mwanafunzi analala darasani au mwanafunzi analala katika darasa. Fi inatoa umiliki wa ndani. Mwanafunzi analala darasani. Hivyo basi katika mfano wa kwanza wa fi wa kiunganishi cha aljari, mpaka hapo itakuwa tumeelewana. Tukija katika mfano wa herufi ya aljari ya pili ambayo ni ala. Jalasa almuallimu ala alkursiyi. Jalasa almuallimu ala alkursiyi, amekaa mwalimu juu ya kiti. Ala ina maana ni juu ya kitu. Ala ina maana ni juu. Jalasa almuallimu, amekaa mwalimu au mwalimu amekaa, lakini tutaitafsiri kama nilivyoiandika. Jalasa almuallimu, amekaa mwalimu. Jalasa tulishaisoma. Kitendo hiki tulishakitolea mfano katika masomo yaliyopita, hivyo basi sio kigeni. Jalasa, amekaa nani? Almuallimu, mwalimu. Ala, juu. Alkursi, kiti. Hiki ni kitendo, ina maana ni movement ya kukaa, harakati za kukaa. Jalasa ni kitendo, amekaa. Almuallimu, mwalimu, ina maana ni mtu anayefundisha, mfundishaji, mwalimu, ina maana yeye ndio amekaa. Jalasa almuallimu, amekaa mwalimu. Mwalimu ni jina. Ala, hiki ni kiunganishi cha aljari, ina maana ya kwamba ala, juu, alkursiyi, juu ya kiti, ina maana amekalia kiti. Tukija katika mfano wetu wa tatu wa kiunganishi cha aljari ambacho ni ila, ina maana ya kwamba dhahaba Ahmadun ila almadrasati. Dhahaba Ahmadun ila almadrasati, ameenda Ahmad mpaka shuleni. Ameenda Ahmadu mpaka shuleni. Ina maana ya kwamba hiki ni kitendo, hili ni jina, hiki ni kiunganishi. Almadrasati ni jina. Hivyo basi, kama nilivyotanguliza kusema ya kwamba viunganishi hivi vinaambatana na jina na Tusikilizane vizuri. Ina maana ya kwamba herufi yoyote ya jari itakapoambatana na jina, basi ile jina linaathiriwa na linalazimika kuwa na alama ya kasra ambayo ni hii. Tukiangalia katika majina yote ambayo yameambatana na herufi hizi yana alama ya kasra: Almadrasati, kursiji, asafi. Ina maana ya kwamba herufi hizi zitakapoambatana na jina, basi jina linalazimika kuwa na alama ya kasra mwisho wake. Na tukiangalia utofauti wa herufi hizi tatu ambazo tumeziorodhesha leo za aljari, fi, ala, ila, utofauti wake, fi inazungumzia ndani, umiliki wa ndani ya kitu au katika kitu. Ala inazungumzia au inaashiria juu ya kitu, ina maana ndani ya kitu ni fi, au katika kitu, ina maana ndani ya kitu. Fi, ala ni juu ya kitu. Ila hii ina maana intihau al-amr, nihayatul amr. Nihayatul amr ina maana ya kwamba mwisho wa jambo, mwisho wa harakati zako unazozifanya. Harakati zako unazozifanya zinaishia wapi? Ila almadrasati. Dhahaba Ahmadu, Ahmadu ameenda. Ameenda mpaka wapi? Ina maana ila almadrasati, amefika mpaka shuleni. Dhahaba Ahmadu, Ahmad ameenda au ameenda Ahmad mpaka shuleni. Ina maana ila ina maana mpaka, ina maana amefika mpaka shuleni. Hivyo basi mpaka hapo itakuwa nafikiri tunazidi kuelewana utofauti wa vipengele hivi vya aljari au viunganishi hivi vya aljari. Vipo vingi viunganishi vya aljari, lakini tutavisoma katika video au katika madarasa yajayo tutakapojifunza kuunda na kutengeneza sentensi. Kama utakuwa hujanielewa, basi jaribu kuuliza swali ili tuweze kueleweshana vizuri na tuweze kuwa pamoja katika kila hatua. Ahsantu.